Ufugaji wenu mnaosema ni ufugaji wa kimila ni ufugaji uliopitwa na wakati, na lazima tuwaambie kwa sentensi nyeupe ili muelewe kwa herufi kubwa kwamba ufugaji mnaoendekeza huko mnakoishi ni ufugaji wa kizamani na serikali haiungi mkono hata kidogo. Hawa Masai walioko hapo wana ng'ombe wengi sana. Nikiwauliza mara mwisho umeosha lini ng'ombe zako, hawana majibu. Sasa kwa nini tunakosa soko nje? Ukimchinja yule ng'ombe wetu ukampeleka nje ya nchi kumuuza, hupati mteja. Kwa sababu gani? Ile nyama ikifikwa inawekwa kwenye microscope, inaangaliwa kuna changamoto gani, ndio wanakuta kuwa ng'ombe hao wameoza kutoka Tanzania. Na lazima tuambiane ukweli, kwa sababu tuko Tanzania pekee yetu. Hii mambo ya kumuunyana maneno, mimi nakwambia sifanye hiyo biashara, kwa sababu mimi rais hajanipa kazi ya kubabaisha watu. Amenipa kazi ili nije niwaambie ukweli wafugaji wa Tanzania kwamba ng'ombe wote mnaowafuga, msipowachanja, msipowaosha, hawana sifa ya kuliwa na binadamu, awe Tanzania ama nje ya Tanzania. Kama hamwezi kubadilika, bado safari yetu ya wafugaji katika taifa hili itasuasua sana. Sisi tatizo letu huwa hatusikilizi, na tukisikiliza huwa hatuelewi, na tukielewa huwa hatutekelezi. Na nyinyi msipotekeleza, acheni. Sasa situambizeni ukweli, au kama tubabaishane hapa tumalize tuondoke, ni sawa pia, ndio wenyewe tunaweza kufanya siasa. Wewe kuja hapa nikawapiga porojo, nikawasomea risala ndefu kabisa, na risala hapa na hotuba ya peji 7. Kama mnataka nianze kusoma hiyo ya kupongeza, hebu naomba hapa. Hotuba ina mbwembwe za kutosha, na yenyewe naweza nikawasomea hapa, ile ya kupongezana na namna ambavyo mnafanya kazi nzuri wafugaji wa Tanzania. Mimi nasema hakuna kazi yoyote mliyokwisha fanya. Wafugaji wa Tanzania, badilikeni, tuanze kufuga kisasa ili soko la ndani na soko la nje waweze kutanua nyama ya Tanzania.
Maonyesho haya yanalenga kuwanyanyua wananchi, yanalenga kuwahamasisha wananchi, yanalenga kuwaonyesha ufugaji bora unawezekana ndani ya nchi yetu ya Tanzania, na kwamba serikali, wadau mbalimbali, sisi kama chama cha wafugaji tupo nanyi bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira sahihi, tunashirikiana na serikali kuona changamoto zinazoweza kutatuliwa. Lengo kubwa ni kunyanyua maisha ya Watanzania.
Benki hii ya Maendeleo ya Kilimo imetoa mikopo katika sekta ya ufugaji takriban bilioni 25, ambako imetoa katika mnyororo wa thamani ya mifugo katika unenepeshaji na pamoja na ng'ombe ya maziwa. Wale vijana ambao mnataka kufuga, wale vijana ambao mnataka kuingia kwenye kilimo, serikali ya awamu ya sita imetuwezesha sisi TADB, ambayo inaweza nikasema ndio mkono wake wa kuume wa kuhakikisha kwamba unatoa mikopo katika sekta ya kilimo. Tunawasaidia vijana kwa riba ndogo. Nia yake ni kuhakikisha kwamba vijana hawa sasa wanapokuwa aidha wamemaliza vyuo, wanakwenda wanaishi vizuri, tunawekea mifumo mizuri, na tunaamini vijana wengi sasa watakwenda kufaidika na serikali ya awamu ya sita ambayo inawajali vijana na wakina mama.